Kwanza ieleweke, kikosi chetu tuna wachezaji 27 na tuna upungufu wa wachezaji takriban watatu ambao ni John Raphael Bocco ambaye amekwenda kwa matibabu South Africa. Tuna Erasto Nyoni ambaye alipata injury kwenye timu ya taifa na vile vile kwa leo tuna Kahata ambaye toka jana kidogo ana matatizo ya kiafya. Kwa wengine wachezaji wanaendelea vizuri na tunaandaa wachezaji kwa maana ya kuwarudisha kwenye utimamu wa mwili na vile vile kuwajenga katika uwezo wa kupambana huko tunakokwenda, kwa sababu tuna kipindi kirefu cha takriban wiki 4 mpaka 6 nadhani mpaka tunapokuja kucheza mechi yetu inayofuata ya ligi. Lakini kwa maana ya kwamba mechi ya ligi kwa sasa kwa ratiba inaonyesha tutacheza tarehe 4 Januari dhidi ya watani wetu Young Africans, lakini huwezi kujua hapa katikati lolote linaweza kutokea kwa sababu wiki 4 mpaka 6 ni nyingi sana. Kwa maana ya kwamba ukumbuke kwamba John Raphael Bocco amekaa takriban miezi mitatu isiyopungua mitatu nadhani akiwa na injury, na tumejitahidi kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba anarudi kwenye utimamu wake. Lakini hapa katikati aliweza kurudi na kuweza kufanya mazoezi na wenzake ya kimwili, kiakili na kugongana na vile vile kupiga mpira. Lakini bado inaonekana kwamba urudishi wake unatumia muda mrefu na una kasi yake ni ndogo katika recovery. Sasa tukaona kuna umuhimu wa kumpeleka South Africa kwa uchunguzi zaidi. Kwa hiyo siwezi kusema lini anategemea kukamilisha matibabu yake na lini anategemea kurudi, lakini ndani ya siku mbili tatu hizi Mungu akijalia tunaweza kupata taarifa rasmi kutoka kwenye hospitali husika. Mechi ya watani wa jadi siwezi kuizungumzia kwa sasa. Kama nilivyokuambia tuna wiki 5 mpaka 6. Hapa katikati kuna mapinduzi hapa. Unajua mechi yoyote Simba anaocheza ni mechi kubwa. Yaani hakuna mechi yoyote. Yaani leo hata tucheze na si tulifungwa msimu uliopita na Mashujaa. Unaona? Ilikuwa inaonekana ni mechi ndogo lakini iliweka historia. Kwa hiyo hata tukicheza friendly mechi ya aina yoyote, unaona? Leo tukacheza na veteran wa Gymkhana, unaona? Bado timu itaonekana ni mechi kubwa. Kwa hiyo kabla tunajizungumzia mechi ya Young Africans ni kwamba ina uzito wake, ina umuhimu wake na ni special cases kwenye msimu. Kwa hiyo si mechi ya kuizungumzia tu kitu cha kawaida kwamba tumejiandaa kupambana na Young Africans, tutakwenda kushinda against Young Africans, tutakwenda kufanya, hapana. Huo utakuwa ni upuuzi wa kisoka. Unaona?
Lolote linaweza likatokea.
Sio lolote linaweza kutokea kwenye swala la matokeo. Swala la matokeo katika mechi hii ni dabi. Dabi ni kitu kingine. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji muda wake mwafaka, linahitaji maandalizi yaliyo rasmi, linahitaji kupamba, kwa sababu unawajenga watu wote kuanzia wanachama, viongozi, wadau wa pande zote mbili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana na wanakwenda kuweka historia na wanakwenda kutambiana. Kwa hiyo ni swala la msingi la upana wake ambao sio swala la kulijadili kwa sasa.